Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
You. Hello everyone. Mambo vipi? Kama tunavyofahamu, naitwa Niffer, kwa wasionifahamu, ni mmiliki wa kampuni ya Niffer Group of Companies ambayo ilianza kama duka tu la kawaida la nguo linalojulikana kama Niffer Outfit Store. Lakini leo kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tarehe 1 mwezi wa 9, Niffer Outfit Store tumeongeza duka la pili au branch yetu ya pili ambayo inapatikana Sinza Kumekucha, Kumekucha Plaza, floor ya kwanza, duka la katikati. Na hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo imetufikisha hapa siku ya leo kuweza kushare na waheshimiwa waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ni waheshimiwa. Taifa letu la Tanzania, nyinyi mkigoma kupeleka taarifa zozote kwa wananchi, hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa muhimu sana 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 sana, na ndio maana nikasema njia sahihi ya mimi kuja kuwafahamisha watu wengine zaidi, lakini pia kuhakikisha inawafikia watu wengi zaidi ni pamoja na kuwa na nyinyi hapa siku ya leo, na nawashukuru sana. Lakini pia hivi hivi ningewaomba kesho pia tutaenda kutoa misaada kwenye kituo cha watoto yatima. Ningeomba tushirikiane tupate chakula pamoja kwa wale ambao watakuwa wamefika. Tutapata taarifa kutoka kwa Esco tuweze kushirikiana, ikiwa ni moja pia ya sehemu ya kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiki ambacho kimetokea leo. Kwa hiyo karibuni sana. Page yetu ni ile ile, namba tu za simu ndio zitaongezeka na maelekezo tu ya location ndio yataongezeka. This is our new branch, Niffer Outfit Store, na inapatikana Sinza Kumekucha. Asanteni. Anything else?
Basi sawa kama.
Inatosha hiyo bwana, kutambulisha hiyo inatosha ni
Yeah, inatosha. Mimi bidhaa zangu nazitengeneza mwenyewe. Yaani kama ukiona nimeweka nguo dukani, ni mara chache sana kukuta nimechukua nguo ambazo utazikuta maduka mengine. Kwa sababu nguo zangu mimi nakaa mwenyewe, natafuta fabric mwenyewe, natuma kwa mchina wangu mwenyewe, ananitengenezea design zangu mwenyewe. Inaweza ikawa ndio ni suruali na shati lile lile, lakini yani design zinazokuja mpaka waje kuvaa wengine, wateja wa Niffer wanakuwa wameshavaa, washamaliza, yani wanafikiria kugawa, ndo maduka mengine yanaleta. Lakini pia sisi tuna vitu ambavyo ni very unique, yani hata nini niseme nini, ubora, yani ubora wake ni mzuri sana, kwa sababu bidhaa zangu nazifuata mwenyewe, naziona kabla ya kuchukua kuwaletea wateja wangu. Kwa hiyo hiyo ndo tofauti kubwa ya Niffer Outfit. Lakini pia sisi customer care yetu ni nzuri sana. Kuna sehemu pia tunaweza tukawa labda tunakwama kidogo kwa sababu za kibinadamu, lakini wateja wetu sisi ni namba moja kwetu. Yaani ile kauli ya mteja ni mfalme kwetu tunaitendea haki inavyopaswa. Yeah.
Niffer kwenye hapa umefungua duka lipya na ni nzuri, hongera kwa hilo kwanza. Lakini pia vipi kuhusu pale Mwananyamala, itakuwa ni hapa na pale ili watu wa Mwananyamala waende pale, wengine ambao wanapita watakuwa hapa?
Yes, ni maduka mawili yote yako wazi, na inshallah Mungu akijalia litaongezeka na la tatu na la nne.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaona Sinza kwake ni karibu kufika, anaweza akafika. Kwa mtu ambaye anaona Mwananyamala ni karibu kufika, anaweza akafika. Lakini kwa yule ambaye hana ulazima wa kuja dukani na anataka kitu kutoka kwetu, ni vizuri zaidi pia akatumia delivery, kwa sababu kuna hili duka la Sinza limeshona vitu noma. Yaani vitu vyote ambavyo viko huku vingi ni vipya, kule hakuna. Lakini baadhi vidogo vidogo vipo. Kwa hiyo kwa ambaye hataki kwenda Mwananyamala akaambiwa hii iko Sinza, anaweza akatulia zake nyumbani, akatuma picha, sisi tukamfanyia tu delivery. Yeah.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia Niffer, anaweza ukakifuatilia maisha yako ya mtandaoni, anaweza akahisi labda hupitii changamoto yoyote kwenye biashara zako, lakini huenda pia kuna biashara na changamoto unapitia nyingi sana. Kuna wasichana kama wewe wanatamani pia kuingia kwenye biashara ya nguo, wanaangalia maisha ya Niffer yanawaridhisha. Labda waambie kuna changamoto zozote ambazo mnapitia mkiwa kama wafanyabiashara na ni zipi, au haya biashara ya nguo bwana, hii ni ukianzisha tu imeanza.
Changamoto ni nyingi sana, siwezi kuficha.
Haya, tuambie.
Na changamoto kadri unavyozidi kupanda ngazi ndio changamoto zinazidi kuwa kubwa sana. Kwa mfano, yani kama hilo swali likiulizwa kuhusu changamoto, najikuta tu nakuwa emotional kutokana na kitu ambacho kimenikuta wakati nipo China. Nilivyoenda China, nilitafuta mchina wangu mwenyewe. Yaani natoa mfano wa changamoto moja kubwa ambayo ilinikuta. Nilienda China nikatafuta mchina wangu, nikashoot videos. Yaani mimi nilikuwa nikifika China, nikiona product nzuri, nachukua na wapostia wateja wangu, alafu nakusanya zile order, naandika pembeni, narudi kwa mchina anipe ile order ambayo nakuwa nimelipia. So nikawa nimeenda kwa yule mchina pale, na kama mnavyojua da kuna ushindani. Kwa hiyo ikitokea mmeenda China wa Tanzania mkikutana kule ni mara chache sana kwa marafiki. Yaani wengi mnakuwa ni maji na mafuta. Kwa sababu kila mtu anawinda unapochukua wewe na yeye akachukua hapo hapo. So kwa bahati mbaya, kumbe wakati nipo kwenye duka la yule mchina na rekodi zile pochi, kuna mbongo alikuwa nje ananiona navyorekodi zile pochi.
Na zile pochi kweli zilikuwa ni kali. Nimeondoka pale after 2 days nilikuwa na order kama 700 na kitu hivi, yani watu za watu 700 na kitu. Na Mchina nishamuuliza una stock? Ndio nina stock almost 1000 piece. So nimeenda nimekusanya order za wateja, nimeshapokea hela almost 25 million. Nimerudi kwa yule Mchina kuchukua ile order. Ananiambia hana zile pochi. Na mimi hela nimeshachukua za wateja. So I was like, kwa nini unaniambia hivyo kwamba you don't have, and I ask you if you have stock, you said you have stock. Akaniambia you send your sister, come here, take. I was like, I don't have a sister. Sijamtuma mimi dadangu yoyote. Nikamwambia show me that sister. Kwa hiyo akanionyesha pale kwenye simu mtu alienda kuchukua na nini na nini. Ni Mtanzania yani. Aliona nimeposti ile order na anajua kabisa kwamba watu wakilipia nitaenda kuzichukua, na yeye akaenda kwenye lile duka akazichukua zote. So the challenge ilikuwa kwamba zile pochi zilikuwa kwanza ni mchanganyiko. Na Mchina mpaka akutengenezee pochi, labda hawezi kukutengenezea pochi 100. Ni kuanzia labda one color 1000 piece, one color 500 piece. Wakati huo mimi nina mchanganyiko, labda kuna hizi piece 30, kuna hizi piece 100, kuna hizi piece ngapi. Kwa hiyo ilienda kunigharimu hela zaidi ya milioni 65 kuweza kucompensate kile kitu, kwa sababu ilibidi nikubaliane na yeye anavyotaka kila pochi nichukue piece 1200. Kumbuka mimi oda yangu ilikuwa ni kama piece 1000, lakini nikaja kulipia piece kama 4000 na kitu. Sijui unaelewa. Na bado hapo wateja umeshawaambia ile hela walolipia ni pamoja na hela ya usafiri. Lakini nilivyoenda kutengeneza kwa yule Mchina mwingine, hela ile nilokuwa nimepata kwa mara ya kwanza ikawa imepanda bei. Kwa hiyo pale nimeingia hasara mimi mwenyewe, imekula muda. Kwa watu ambao hawajakuwa kwenye business industry, anaweza akakuona wewe ni mtu ambaye ni Mswahili, tapeli, lakini kuna changamoto ambazo tunapitia underground. Mimi nililazwa China, sema sikupost. Nililazwa kabisa kwenye zile hospitali za Wachina. I was crying like hell and I wish I can post that video. Ila kwa sababu Silent Ocean umeniambia tarehe 5 mzigo wangu unafika, alhamdulillah nitafanya hivyo. Lakini pia kwenye changamoto hizi nyingine nyingine, kwenye business zinaingia mpaka kwenye personal life. Tunapokuwa tunavaa hizi nguo huko mitandaoni, tuna post na nini na nini na nini. Wanaume nyinyi ambao wengi mko hapa mnatuchukulia poa. Yaani mnaona kama hey, dem gani huyu anacheza cheza huko mtandaoni, anakatika katika, oh anafanya biashara mbili kwa wakati mmoja. Kumbe it's not like that. So unajikuta kwenye jamii unakuwa judged, na kama you are not strong, hauna Mungu ndani yako, unaweza ukatoka kabisa kwenye reli, unaweza ukatoka kabisa kwenye ramani, ukakata tamaa, ukaona kama mbona mimi najitahidi kufanya vitu vizuri lakini watu hawanielewi. Ila kama mimi ni role model wako na unaniangalia hapa sasa hivi, komaa mwanangu. Because hata mimi unachokiona nakifanya hapa zilianza kama vision kichwani. Yaani lilikuja kama wazo, lile wazo nikaliweka kwenye karatasi, nikawapa watu sahihi, na leo tuko hapa Kumekucha Plaza.
Hongera sana.
Yeah.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,